Tuweze kufufua uchumi wa Busia.
Now, in a move to combat climate change and promote sustainable farming, a local NGO in Malindi is leading the charge by transforming household waste into organic fertilizer. The Institute of Participatory Development, Kulamusana, has established farmer field schools training farmers on how to convert household waste into compost, reducing the need for chemical fertilizers. The initiative also encourages tree planting alongside food crops to support environmental restoration.
Ilikuwa chini. Kwa nini? Sababu the chemical fertilizers I was using ziliharibu mchanga wangu na mazao ikawa ni ya chini. Nilipopata mafunzo ya organic farming, mavuno yangu ilipanda sababu nilitumia vitu kama organic fertilizers like farmyard manure, compost manure, kuna zingine tunaziita plantis, manure zikafanya mchanga wangu ukawa hai.
Siku ile nilianza kufunzwa hii kilimo ya kilimo hai, nikaanza kujitengenezea mbolea na kupanda mbegu zetu za kiasili. Ilikuwa imebadilika, kama vile nikipanda mahindi ile ya kwetu ya kiasili ilikuwa inazaa mapema na ilikuwa inazuia magonjwa sana. Hata nikiivuna inakuwa na weight sana kuliko hii ya GMO.
All right, with that, we've come to the end of this edition of Business News.